Karibuni katika YouTube channel yetu. Leo tutasuka selfie fupi za kucrochet. Kama vile unaona mdada wetu amependeza kabisa. Jambo la kwanza, hakikisha unaikata nywele yako. Yes, unaikata kati kwa kati kama hivi ambavyo umeona sisi tumekata. Pia subscribe channel yetu ili tuweze kwenda sambamba. Kwa baada ya kuikata sasa, hakikisha mteja wako unamsuka nywele ya mikono kichwani na kuanza kucrochet kwa kutumia sindano maalum ya crochet kama hii ambayo tunaitumia hapa. Kwa utachomeka nywele yako kidogo kidogo, kisha utaifunga mara mbili. Tunafunga mara mbili ili nywele yetu iwe imara, hata ukienda kuzichambua chambua zisitoke nywele zako. Kwa utaendelea kucrochet, chomeka sindano ya crochet, weka nywele yako, chomoa, funga. Funga tena mara mbili ni jambo la msingi ambalo unapaswa kuzingatia. Vile vile naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao hamjui jinsi gani ya kucrochet, unapo crochet unapaswa kusuka mstari wa mbinjuo. Mstari wa mbinjuo ndio utakuwa rahisi sana kwa wewe kucrochet, lakini pia itakusaidia hata haitakuwa rahisi kumuumiza mteja wako. Kwa utaendelea kucrochet nywele yetu kama hivi ambayo unavyoona. Aliyesuka nywele ya mkono na anaichambua rasta ni mwanafunzi wetu, alikuja hajui kabisa. Yes, amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha katika beauty salon yetu. Kwa wewe ambaye unatamani kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 tu. Kwa muda wa miezi 3 tutakufundisha kusuka, kupamba maharusi na vitu baadhi kuhusiana na swala zima la saluni, kuosha, kuseti na kadhalika. Kwa baada ya hapo sasa, utapaswa kucrochi kichwa kizima. Mfano sisi siku ya leo tutakrochi sehemu ya katikati tukiwa tunasuka staili ya kiduku, kwa sababu tumetumia rasta chache na staili yetu itapaswa kuwa ya rasta chache. Kwa kama utasuka kiduku kama sisi, basi hakikisha upande wa pembeni utakuwa tayari umekwisha kustyle nywele yako. Style nywele yako vizuri, kisha utakwenda kucroch nywele yako kama hivi. Crochet kwa kujaza, kwa sababu unapoijaza nywele inakuwa rahisi mteja wako kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi, tofauti na kusuka tu bila kustyle au kujaza nywele yako vizuri. Yeah. Kwa baada hapo sasa mwanafunzi wetu ataendelea kucrochi na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Upande wa nyuma ilikuwa kama hivi. Bye bye.